Ndugu yangu John Heche, makamu mwenyekiti Chadema, tunazungumza naye ikiwa ni siku 504 hivi tangu aingie kwenye nafasi hiyo makamu mwenyekiti, yani tangu Chadema wafanye uchaguzi wa ndani ya chama kutafuta viongozi wakuu wa chama chao.
Ndio. Na kwa rekodi ni kwamba mara ya mwisho tulifanya na Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Ndio.
Tulifanya naye kabla ya uchaguzi na baada ya
Na baada ya
Na siku moja baada ya uchaguzi.
uchaguzi. Na tukaahidi kwamba
Alikuja hapa?
Tulimfuata.
tulimfuata nyumbani.
tulimpata nyumbani.
Amkuwa Bongo FM labda.
Tulimpata tulifanya naye na nakumbuka Lambert tulizungumza akasema baada ya kushinda angetamani
Tulimfuata bwana Heche.
Yes.
tuzungumze tena, ndio maana tukaona tuketi nawe hapa.
Yes. Yes.
Ghala ni kufuatia kufukuzwa wanachama kwa mwanachama wenu Saidi Issa Mohamed ambaye ilitokana na yeye kufungua ile kesi ya mgawanyo wa mali kati ya Tanzania bara na kule visiwani Zanzibar. Nini hasa ambacho kilipelekea chama kufikia uamuzi huo wa kumfukuza wanachama Saidi Issa Mohamed?
Ni kwanza ningeshangaa kama nisingeulizwa hilo swali. Nili expect labda ndio litaanza kwa sababu za kimsingi kabisa. Moja ni kwamba kwanza Saidi Issa Mohamed ametumika kusaliti chama na kusababisha hasara kubwa sana kwa chama kwa siku hizi tulizofungiwa. Lazima tukumbuke vizuri, Saidi Issa Mohamed amekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kwa miaka 15 mfululizo. Miaka 15 mfululizo. Jana nimemsikia anasema kwamba Zanzibar kuna ofisi, hakuna nini,
Na mnawapa milioni 2.
na tunawapa milioni 2. Akiwa makamu mwenyekiti Zanzibar, wakati huo ndo chama warau kilikuwa na ruzuku. Saizi mind you hatuna ruzuku hata shilingi 100. Wakati akiwa milioni 4 ukiacha wajumbe wa secretariat. Wakati huo wote Saidi Issa Mohamed hakukumbuka kwamba kuna sababu ya kupigania ofisi inunuliwe. Kwa miaka 15 ambayo amekuwa kiongozi, hakuwahi kukumbuka hilo. The moment tu aliposhindwa uchaguzi na ukaingia uongozi mpya ambao kwa actually hata ruzuku hatuna, akakumbuka kwamba inahitajika ofisi, na ndio anasema kwamba hakuna ofisi hata moja, hata ya kata. Lakini vile vile ni aibu kwake kwa sababu kwa mfano jimbo mimi ninalotoka kama makamu mwenyekiti tumenunua kiwanja. Katiba ya chama chetu inaeleza kwamba wanachama watachanga, watajenga ofisi au watakodi pango, watafanya nini. Sisi tumenunua kiwanja, tumejenga ofisi, na ofisi nyingi mmeona, nilikuwa hadi kule Dodoma wamenunua kiwanja, wameanza ujenzi, wanaendelea. Nimeenda mpaka Migori katikati kule Isimani. Watu wana kijiji kabisa wanalima mazao yao, wanachangia kama vile sadaka wanavyoenda kanisani, wanajenga ofisi. Tumeenda Njombe, Mbeya, everywhere watu wanajenga ofisi.
Sawa sawa.
Yeye Saidi Issa ambaye anasema anadhulumiwa, hajawahi kumobilize hata watu wanunue kiwanja pale Pemba hata cha shilingi milioni 2 wajenge ofisi. Ni kitu cha aibu sana. Sasa lakini la pili kwenye hilo, ukisoma katiba yetu ukurasa ule wa 153 kwenye miongozo mbalimbali ya chama, kifungu cha 10, Chadema itashughulikia matatizo ya viongozi na wanachama kwa kufata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba ya chama, wala hata siku moja haitashughulikia mambo kama hayo mahakamani. Mwanachama atakayeshindwa kufata taratibu na ngazi za chama hatavumiliwa na atakuwa amejifukuzisha wanachama. Katiba yetu inasema ukikishtaki chama wakati unajua kuna hairakia za ndani ya chama, yani hujafata zile mlolongo, yani hujawahi kulalamika kwenye baraza kuu, hujawahi kulalamika kwenye kamati kuu, hujawahi kwenda kwenye mkutano mkuu, umejifukuzisha.
Mlolongo taratibu. Ndio.
Kwa hiyo Said Issa Mohamed kuacha tu kwamba barua imetoka kwamba amefukuzwa, alishajifukuzisha chama tangu siku alipoishtaki chama.
Sasa pengine kuna
Sawa, lakini Heche, samahani kidogo, na mimi naomba nikurejeshe hapa kwenye katiba yenu hiyo hiyo. Sura ya 5 kifungu cha 5.24 kinataja haki ya mwanachama kujitetea, kusikilizwa na kukata rufaa anaposhtakiwa kama kuchukuliwa hatua za kinidhamu kichama.
Yes. Yes. Very true. Very true.
Analalamika kwamba nyinyi hamjamuita kumsikiliza.
Hayo ni madai yake. Unahitaji kuwapigia sasa. Umempigia katibu wa Pemba ambaye amesaini pale ili kumuuliza, ili uwe na balanced opinion.
Lakini
Madai ya Said Issa hayawezi kuchukuliwa kama ukweli.
sawa, wewe ndiye mwenye makamu mwenyekiti wa chama.
Sijui kila kitu.
Naomba labda useme kwamba mlimuita, ndio.
Let me tell you. Let me tell you. Mimi nimeamua kulisemea hili kwa level hiyo. Said Issa Mohamed ni mwanachama tu. Sisi tuna wanachama milioni 8. He's no special. Ni mwanachama wa kawaida.
Nadhani hapo Heche sio sahihi kwa sababu huyu amekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar.
Kwa hiyo, no, nisikilize basi. No. He is no special. Hata mimi nikitoka kwenye umakamu nitakuwa mwanachama wa kawaida tu. Sina treatment tofauti na katiba. Huwezi kuniuliza mwanachama aliyefukuzwa Njombe au Iringa au Tunduma, mbona hujaniuliza hao? Kwa hiyo ninachosema, majibu yangu kwa hilo, nisikilize basi nimalize.
Lakini kwa uspecial wa hili swala Heche, mpaka mmefanya kikao cha dharura pale Pemba.
Nisikilize basi, nisikilize. Hapana, Pemba hatukwenda kwa sababu ya Said Issa.
Wakati sawa.
Tulikwenda kwenye retreat ya chama ya nini? Ya kamati maalum Zanzibar. Wala halikuwa ili jambo limeshughulikiwa na ngazi ya kanda. Kwa nachokuomba Lambert, wewe ni mwanahabari, wapigie Pemba. Pigie katibu, nitakupa namba yake.
Kwa hiyo
Katibu wa wilaya ya Pemba muulize, mlimuita Said Issa?
wewe kwa taarifa ulizonazo alisikilizwa, hakusikilizwa?
Siwezi kuwa na taarifa ya mwanachama wa kawaida. Yaani mimi nimeeleza tu kwa general, mambo ya general.
Lakini wanachama wa kawaida wengine hamwandiki hata press release Heche. Huyu mmeandika mpaka mmetoa taarifa kwa umma.
Kaka, hili jambo limechukuliwa na media, lakini kila siku wanachama wanapochukuliwa hatua, barua za aina hizi wanapewa za kufukuzwa kila mara wakichukuliwa hatua. Naweza kukumbusha maelfu ya wanachama ambao wamewahi kufukuzwa na barua zao mkaziona. Hili mmekuwa na special interest moja, kwa sababu najua behind it wakina nani wanalisukuma, kwa sababu Said Issa is a mercenary, ni mtu aliyekuwa anatumika na dola dhidi ya chama chetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunajua behind kuna watu wa dola kulifuel ilionekane kubwa, lituondoe kwenye hoja ya free Lissu na katiba mpya. Sisi tumekataa kuondoka hapo. Ni mtu wa kawaida, uliza Pemba kule. Pemba, mmefuata utaratibu wa katiba yenu kumshughulikia huyu? Watakujibu.
Sawa, bana, time inakimbia. Ulitaka kuongeza jambo ama nisogee kidogo
Nilikuwa nataka ni wakati Heche anazungumzia hilo kwamba sasa haoni hiyo, pengine kuna watu watakuwa wanatafsiri kwamba hakuna uhuru pengine wa wanachama kukosoa au kuhoji uongozi kwa baadhi ya maamuzi ambayo wanakuwa wanayachukua, ikizingatiwa wao ni waumini wa kuamini katika kukosoa au kuhoji baadhi ya mambo na
na kutafuta haki?
Umefuatilia hili jambo limeanza lini?
kutafuta haki.
Limeanza mwaka jana mwezi wa 4. It's a year now, mpaka siku hukumu ilipotoka kwamba mahakama imetuvindicate kwamba alifanya kitu cha hovyo, ndio watu wamechukua hatua.
Lakini mahakama
Yani kipindi chote hicho, I can tell you, wanachama walikuwa wanataka afukuzwe. Lakini kwa sababu sisi tuliamini due process kwamba ngoja mahakama ifike mwisho itoe, na imetuvindicate kwamba Said Issa Mohamed walifungua kesi ya uongo, wameumiza chama, wamekisaliti chama, wametumiwa na watu ambao wanakishughulikia chama chetu, ndipo akachukuliwa hatua na wanachama wenzake kule Pemba. Awalalamikia wanachama wenzake kule Pemba kule.
sawa, Heche, nyinyi Chadema mmeshinda kesi hii kwa sababu ya teknikali ama kwa sababu ya alichofungua bwana Issa ni uongo?
Ni uongo.
Sio teknikali, kwa sababu amerudi tena mahakamani, amekata rufaa.
Ni uongo. Ni uongo. Sasa tushughulike na hilo kwanza. Ni uongo tu.
Sawa.
Nikikuuliza mzee, hata mgawanyo huo. Hivi ruzuku inapatikanaje? Mkimpigia Said Issa muulize ruzuku inapatikanaje unayodai?
Lakini hata kama mna labda unataka kuniambia kwa sababu ya uwakilishi kwenye nafasi.
Muulize. No, muulize yeye. Muulize yeye hayo maswali. Said Issa.
Sawa. Tukibaki kwenye nafasi za wanachama kwa sababu ameichokoza kidogo hapo ndugu yangu Brunide. Katiba yenu pia inaeleza kwamba anayestaafu wenyekiti au anayetoka kwenye nafasi ya wenyekiti wa taifa wa chama anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama.
Wa kamati kuu. Yes.
Freeman Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, anashiriki kwenye shughuli za chama.
Ndio. Mpigie muulize.
Wewe ndiye makamu mwenyekiti Heche,
Hilo muulize yeye. Mimi namsemea, mimi sio msemaji wa Freeman Mbowe, mimi ndio msemaji wa chama.
wewe ndio unayeona akidi, unaona akidi ya watu wanaofika.
Nasema hivi, mpigie Freeman Mbowe muulize hayo. Mimi nataka uniulize Lambert mambo serious ya nchi, kwamba tuna matatizo ya ajira za vijana, Chama chetu kinasemaje? Tuna matatizo ya kilimo chetu kuwa cha jembe kwa miaka 65, watu hawana maji, serikali hii imefeili, watu wameuawa wakiwa wanadai haki ya kuchagua. Then hapo nitazungumza mambo binafsi na komea hapo.
Ili si jambo binafsi Heche, hii ni jambo la uendeshaji wa chama.
Binafsi kabisa. Call Freeman Mbowe, kama huna namba nitakupa. Call him, muulize unahudhuria vikao Freeman?
Sawa. Halima ndio. Sawa. Status ya Halima Mdee ndani ya chama
Maamuzi yalichukuliwa na chama na kamati, sio mwanachama na hawezi kuwa mwanachama bila kufuata utaratibu ambao upo kikatiba.
kwamba si mwanachama mpaka sasa.
Yeye anaujua. Akitaka kuwa mwanachama anajua hatua za kuchukua.
Kuna baadhi ya wanachama, kwa mfano akiwemo Peter Msigwa, aliondoka ndani ya Chadema akaenda CCM na sasa ametangaza kurejea ndani ya Chadema, akieleza kwamba utaratibu aliofuata ni kwenda mpaka kwenye shina la chama huko kwenda kufuata utaratibu wa kurudi kwenye chama.
Yes.
Kwanza wewe binafsi umepokea kwa dhati kurudi kwake?
Kwanza niseme hivi, haya bado ni yale yale mambo binafsi, lakini nakueleza kitu kidogo. Iko hivi, mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema, utaratibu wa kujiunga kwenye chama upo kikatiba. Mtu ambaye sio mwanachama ni tofauti na mtu ambaye ni mwanachama amefukuzwa. Ukifukuzwa, katiba yetu inasema utaandika barua ya kujieleza kwenye ngazi ile iliyokufukuza, ukiomba kurejea na ukieleza kujutia au kufanya hivyo. Lakini mtu ambaye anatoka chama kingine chochote, katiba yetu imesema anaweza kupokelewa. Kwa hiyo Msigwa alikuwa mwanachama wa CCM, ametoka CCM amekuja Chadema. Siwezi kusema mimi nampokea kwa dhati. Dhati ipi? Ni mwanachama wa kawaida, ameona chama chetu kina sera nzuri, kinakubalika, na yeye hataki kukaa sehemu ambayo ameeleza yeye mwenyewe kwamba sehemu ambayo watoto wake walimuuliza, baba, tungeuawa tarehe 29 bado ungekuwa sehemu hiyo.
Sawa. Lakini kuna watu wanaowaona watu kama Msigwa pengine ni wasaliti.
Amejiunga na sisi. Kwa hiyo
Wanapoondoka wanakisema vibaya chama, wanarudi bado mnawapokea.
Watanzania wana haki ya kuona hivyo. Mimi siungi mkono hizo tabia za watu kuhamahama vyama, siungi mkono kabisa, kwa sababu actually unajiunga na chama gani? CCM. Mimi nimeshasema nikishindwa politics naacha, siwezi kujiunga na CCM. Yes,
Ukishindwa siasa.
nikiona siasa zimenishinda, hakuna siku naweza kujiunga na CCM.
Sawa, nimekuuliza swala la Msigwa kwa sababu lina maslahi ya chama chenu.
Yes.
Kuna baadhi ya wanachama ni kama wameanza kuona kwamba chama kinapoteza mwelekeo wa kupokea watu walioenda na kurudi. Ikiwemo Iringa pale ni kama hawamtaki tena ndugu Msigwa, na inaelezwa mpaka wewe pengine unataka kwenda Iringa hivi karibuni kwa ajili ya kusaidia kuimarisha mahusiano hayo.
No. Tutakuwa Iringa tarehe 13 kweli kama ulivyosema, kwenye Chaso. Nimeanza Chaso hapa Dar es Salaam, nikaenda Mwanza, nimetoka Mwanza sasa tunaenda Iringa, baada ya hapo tutaenda Mbeya, Dodoma.
Ndio.
Lakini vile vile kwa sababu muda wetu ni mfupi sana, tutatumia huo muda kuzungumza na wananchi pale Mwembe Togwa, na watu watakuja. Wanachama niseme hivi, wana haki ya kumwona mtu yoyote kwa jicho la kumdoubt, kuwa skeptical na mtu yoyote aliyehama chama. Wana haki hiyo. Na Msigwa ana wajibu wa kujieleza kwa wamwamini, wamtrust wanachama wenzake kule chini, lakini na wanachama wa nchi nzima waweze kumwamini kwa nini alichukua maamuzi hayo. Hayo anapaswa kuyafanya yeye. Mimi siwezi kumuelezea Msigwa. Siko hapa mimi kumzungumzia Msigwa. Nimekuambia mimi niko tayari kuzungumza mambo ya nchi. Yeye ana wajibu huo.
Sawa.